Alright, asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, bonyeza the notification bell ili kila muda nikiachia kitu hapa unakuwa wa kwanza kuwa notified na unajua mengi yanayojiri katika kila pembe ulimwengu. Niite Elvis Baya, piga kengele, darasa tulianza kinamna ile, na ni kwamba huku ulimwengu ukiendelea kuweka jitihada za kila aina kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu na kuwezeshwa ili kufikia viwango na hatua ambazo mtoto wa kiume alifikia katika miongo mingi iliyopita, bado kuna changamoto kubwa zinazokwamiza hatua hizo, haswa katika mataifa mengi ya Kiafrika yenye uchumi wa kati. Moja ya changamoto hizo ni mimba za utotoni ambazo zinadidimiza ndoto za watoto wa kike kwa kuwasitisha ama kusitisha masomo au kuacha shule kabisa kwa ajili ya kuelea ama kwa ajili ya kulea mimba pindi wanapotungwa. Nchini Tanzania huko, serikali imelazimika kuchukua hatua madhubuti katika kukabili changamoto hii kwa kuweka sheria kali dhidi ya watu wazima ambao watakuwa wanaonekana na watoto wa kike, watoto ambao ni wa shule. Kulingana na taarifa iliyopeperushwa kwenye vyombo vya habari kunako Tanzania ama kunako taifa hilo la Tanzania, mkuu wa wilaya wa Ludewa yeye aliweka bayana na kutangaza kwamba kuanzia sasa kwenda mbele ni marufuku kwa mwanamume kuonekana amesimama na mtoto wa kike wa shule kwa zaidi ya dakika 15 katika mazingira ya kutia mashaka. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, turn on the notification bell, tuwekane sawa. Nite Elvis Baya, piga kengele, darasa tuliendeleze kivile. Na ni kwamba tatizo hili si tu nchini Tanzania bali lipo hata humu nchini Kenya. Tatizo la mimba za utotoni ni sugu miongoni mwa wanafunzi, ambapo idadi ya watoto watahiniwa na mitihani ya kitaifa walioshiriki mitihani hiyo wakiwa na ujauzito imekuwa ikiongezeka kwa miaka miwili iliyopita kufuatia ujio wa janga la virusi vya COVID-19. Sisi tunasema uviko 19. Kwa mfano, katika ripoti iliyochapishwa na jarida la The Star nchini Kenya Novemba mwaka jana 2022, kuelekea kuanza kwa mitihani ya kitaifa, ilibainika kwamba watahiniwa 317 katika eneo la South Rift pekee waliketi mitihani yao wakiwa wajawazito. Katika kaunti ya Bomet, Baringo na Narok kuliripotiwa visa 292 vya ujauzito, huku katika kaunti ndogo ya Naivasha watahiniwa 25 wajawazito waliketia mtihani huo wa kitaifa. Katika kaunti ya Homa Bay, mtahiniwa mmoja alifariki hospitalini baada ya kujifungua kitoto kichanga, ambapo gavana Gladys Wanga alitembelea familia yake na kuwafariji huku akitangaza onyo kali kwa watu ambao watapatikana na tuhuma za kuwatunga watoto wa shule ujauzito. Kaunti ya Kilifi, mwanafunzi mmoja wa wadi ya Jilore, eneo bunge la Malindi, alilazimika kujifungua kabla ya kuendelea kukalia mtihani wake darasa la 8. Ni visa ambavyo sio Tanzania peke yake, lakini pia Kenya ni vinashuhudiwa visa vile. Labda tutachukua ule mkondo ambao Tanzania wamechukua kwamba ukionekana umesimama na mwanafunzi kwa zaidi ya dakika 15 katika mazingira ya kutia wasiwasi, moja kwa moja unakuwa unachukuliwa hatua za kisheria. Sijui Kenya itachukua hiyo hatua hiyo ama itachukua mkondo huo. Niambie hapa kwenye comment section, tufuate mkondo ule ama tunafanyaje kuona kwamba tunajikwamua huku. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi, bonyeza the notification bell, tuwekane sawa kinamna ile. Niite Elvis Baya, piga kengele, darasa tulisitishe kihivyo.